Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Shukrani zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Na ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na darsa letu la aqida kwenye kitabu chetu Sharhu Sunna cha Imamu Al-Barbahari. Tunafika kwenye nukta ya 7, Sheikh aliposema wa'lam anna al-khuruja min at-tariqi ala wajhaini amma ahaduhuma farajulun zalla 'ani at-tariqi wa huwa la yuridu illa al-khair fala yuqtada bizallatihi fa innahu halik. Sheikh anasema jua ya kwamba kutoka katika njia, bimaana kwenye sirata almustaqim, na hii sirata almustaqim tumeisema kwamba huwa al-amalu bisunnati wa tarku albid'ati wa luzumu aljamaa. Sirata almustaqima ni mtu kuifuata sunna, ni mtu kuitembelea sunna na kuachana na bid'a pamoja na kulazimiana na jamaa ya Waislamu. Hii ndio sirata almustaqima. Kwa hiyo shekhe anatambia mtu anatoka vipi kwenye njia hii? Hii njia ya mwenendo wa kufuata sunna, mtu anaitoka vipi? Anatambia kwamba mtu anaitoka kwa njia mbili. Mtu anaitoka kwa njia mbili, maana pana njia mbili ambayo inapelekea mtu kuwa ametoka ndani ya sirata almustaqima. Amma ahaduhuma, njia ya kwanza, farajulun zalla an tariqi, farajulun zalla an tariqi, ni mtu ambaye ameacha njia, ametoka kwenye njia. Wa huwa la yuridu ila alkhair, huyo mtu kapotea njia, lakini yeye makusudio yake ilikuwa ni kheri, nia yake yeye ilikuwa ni kufanya jambo la kheri, lakini akawa amepotea, bimaana kafanya kitu pasina kuwa na ilmu, hicho kitu chake kikawa kimemsababishia yeye kupotea, japo nia yake imekuwa nzuri, nia yake imekuwa ni ya kufanya ibada. Sheikh anasema fala yuqtada bizallatihi, mtu huyo hafuatwi katika yale makosa yake alipoanguka, mtu huyo hafatwi. Na hapa na mashekhe pia ni hivyo hivyo, shekhe anaweza akakosea. Ikiwa kama huyu shekhe atakosea, basi hafatwi kwenye kosa lake hilo, kwa kuwa na yeye ni mwanadamu kakosea, anaachwa kwenye huyo wakati, hamna kumfata huyo shekhe, tunafata mwingine ambaye atakuwa yuko kwenye haki. Fa innahu halikun, hakika huyo mtu anakuwa ameangamia. Hapa kwenye kuangamia kuna aina mbili, sio moja kwa moja tu kwamba eti mtu kaanguka kwenye kosa hivi tunafika tunasema kwamba ameangamia. Hapana, kuna aina mbili. Aina ya kwanza, huyu aliyeanguka ndani ya kosa, in kana aliman mujtahidan fahuwa ma'jurun ala ijtihadihi, ikiwa ni msomi ambaye kafikia daraja ya kujitahidi. Sio kila msomi ambaye yuko na ruhusa ya kutoa fatwa, hapana. Ikiwa ni msomi ambaye kafikia daraja ya kuweza kutoa fatwa, akafanya ijtihada yake akawa amekosea, basi huyu anakuwa Amepata ujira wa ijtihada yake, lakini hafatwi kwenye lile kosa lake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha hakama alhakimu fa asaba falahu ajran, msomi au jaji atakapojitahidi akapatia kwenye kujitahidi kwake, wakati mtu ameulizwa suala akawa hana dalili, lakini akafanya ijtihada, katika ile ijtihada akawa amepatia, falahu ajran, huyo mtu yuko na malipo mara mbili, malipo ya kufanya jitihada yake na malipo ya kupatia, lakini awe ni msomi. Wa idha ijtahada au wa idha hakama fa akhtaa, na ikiwa atajitahidi akakosea, falahu ajrun wahid, basi mtu huyo atakuwa na ujira umoja. Ujira wa kufanya nini? Wa ile ijtihada yake, na hili kosa lake ambalo anakuwa amekosea anasamehewa kwalo na hafatwi. Ndio maana nasikitika sana, unasikia mtu anakwambia kauli ni ile ambayo shekhe wangu amesema. Kama sijasikia kauli ya shekhe fulani, mimi sikubali hivyo vitu. Huu ni ufanatismi, hii ni taasub ambayo tunakwenda nayo. Dini haiendi hivyo. Huyo shekhe wako anaweza akakosea, maadamu amekuja mwingine na akakupatia dalili, fata dalili, sio mpaka eti shekhe wako aje kusema ndio utasikia. Hapana, hapo tunakuwa tumeenda pabaya. Na mtu mwingine wa pili, in kana mutaammidan tarka alhaqi fahadha huwa alhalik, pana mtu anaijua haki na anaiacha kwa kusudi, anafanya makosa kwa kusudi. Huyu ndio tunasema kwamba huyu kaangamia, huyu kaangamia. Mtu anaelekezwa haki au mtu mwenye pekee anaijua haki kisha anaiacha kwa kusudi, huyu kaangamia. Kama vile ule mfano ambao nimewahi kutoa mwanzo mwanzo wa darsa letu kwamba mama yangu mdogo kapata mtoto, nikamwambia ni bid'a kumtolea mtoto azana, na pia kukimu sala kwenye sikio la mtoto ni bid'a, kwa sababu hadithi hizo ni dhaifu. Akaja shekhe mmoja pale akasema, mleteni mtoto nimtolea azana. Wakamwambia Umar amesema kwamba ni bid'a kumtolea mtoto azana, hiyo hadithi ni dhaifu. Subhanallah, yule shekhe amesema nini? Hadithi iwe dhaifu iwe sahihi, mtume awe amefanya ama hakufanya, mimi namtolea azana. Kwa hiyo huu ndio ambaye anakusudiwa hapa, bimaana amekaidika akafanya kitu na anakijua, huu ndio kaangamia, huyu ndio kaangamia. Na ndiyo maana inabidi mashekhe wawe makini sana, wawaelekeze watu maduati wa haki ambao maamuma waende wakawasikilize. Sio kila dai anafaa kusikilizwa. Pana maduati ambao wanakwenda kinyume na sunna, wanakwenda kinyume na mwenendo wa ahli sunna wal jamaa. Ukituma maamuma waende kumsikiliza huyo, unakuwa umesababisha maamuma hawa kupotea, kwa sababu wao hawatojua kutofautisha katika yale maneno yake yapi ya haki na yapi ambayo ni ya batil. Ila wewe kama msomi unajua hivyo vitu vyote, kumbe unamziwia maamuma usimsikilize mtu fulani kwa ajili ya kulinda usalama wa huyu mtu. Ndio maana tuko na kaida inasema dar'ul mafasid muqaddamun ala jalb almasalih, kuziwia maovu, kuziwia mabaya kunatangulizwa kuliko kuleta manufaa. Anaweza akawa shekhe mmoja, huyu shekhe ni mtu wa bid'a anajulikana, au huyu shekhe ni mtu wa sunna lakini yuko na makosa mengi ya kiakida, makosa mengi ambayo yanapingana na misingi ya ahlu sunna wal jamaa. Pia huyu shekhe yuko na mambo mengine mazuri. Sasa wewe ukimtuma huyu maamuma aende kumsikiliza yule shekhe eti apate faida kwa yale mambo mazuri anayoyazungumza, elewa kwamba yule shekhe akizungumza mambo mabaya Itakuwa vigumu huyu maamuma kuweza kumsikiliza au kuweza kujua kwamba hapa kazungumza mabaya au kazungumza mazuri. Kama vile mfano, siku zinaisha, pana jamaa mmoja alikuja anatoka Kenya, Mubaraka West. Huyu kwanza hayuko kwenye akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, yuko kwenye zile akida ambazo zinasema kuwa Allah hayupo juu, Allah hayupo juu. Mtu kama huyu umlete mbele ya maamuma, maamuma ambao hawajasoma hata tauhid, hawajasoma i'tiqadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, eti watu waenda wakamsikiliza huyu mtu akiwaambia kwamba Allah hayupo kule juu, na akaleta hoja zake, akaleta dalili zake za shubha, maamuma wanakwenda. Kumbe dawa ya moja kwa moja ni kufunga huyo mlango na kuwakataza watu kumsikiliza huyo mtu kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo shekhe akasema huyu ni mtu wa kwanza ambaye anaijua haki lakini anaikanyaga kwa kusudi, huyu mtu kaangamia. Wa akhar, na mtu mwingine anada alhaqa, ni mtu ambaye ameiacha haki kwa kukaidika na kuipinga kwa ajili ya kufata matamanivu ya nafsi yake. Maadam nafsi yake imependa hiki kitu, ikaona kuwa ni kitu kizuri, basi akaamua zake kukifata, hata ikiwa ni bid'a. Mfano wafanyaji wa maulidi. Mfanyaji wa maulidi yeye anapenda ile maulidi na kuifuata kwa sababu nafsi yake inapenda kile kitu, anaona kuwa ni kitu kizuri, ila anakubali mia kwa mia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama hakufanya maulidi, masahaba hawakufanya maulidi, vyote hivyo anavikubali, ila matamanivu ya nafsi yake ndiyo yanayompelekea yeye kufanya kitu kama hicho. Wa khalafa man kana qablahu min almuttaqin, mtu huyo akawa ameenda kinyume, akawapinga wale waliomtangulia wacha Mungu, basi huyo mtu fahuwa dhalun mudillun, huyo mtu kapotea, tena anapoteza watu. Wale mashehe ambao kazi zao ni kufata maslahi ya duniani, wanahalalisha vitu visivyowezekana kwa ajili ya maslahi ya dunia, hawa watu wamepotea, tena wanakuja kupoteza umma. Juzi juzi tumekuwa tumeenda kutembea Rumonge, tukakutana kule Rumonge, uibadhi una nguvu sana, uibadhi una nguvu sana. Yule shehe wa kiibadhi ambaye yuko kule Rumonge anaitwa Shehe Heri, ameshapoteza watu kibao. Hivyo wanakuwa wanachukua wanafunzi au wa vijana au mabinti, wanawatumana wamoja kwenda Omani kusoma masomo ya kiibadhi, wengine wanatumana Zanzibari kwenda kusoma masomo ya kiibadhi, wengine wanatumana kama ni Algeria, kama ni Nigeria kwenda kusoma masomo ya kiibadhi. Na mashehe wamekaa kimya. Ukiwauliza utasikia wanakwambia hawa waibadhi na sisi tofauti yetu ni ndogo. Wale tu wanasali wananyosha mikono, sisi tunasali tunaweka mikono kwenye kifua. Subhanallah, hiyo sio ndio tofauti yetu. Shekhe yeyote atakwambia kwamba hiyo ndio tofauti yetu sisi na waibadhi, ni moja kati ya mawili: ima hajui itikadi ya kiibadhi, au anajua anaamua kufanya khiana kwa maamuma kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe. Anaamua kufanya khiana kwa maamuma kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe. Sasa kule Rumonge mashekhe wamekaa kimya, hawataki kuzungumzia, hawataki kuonesha matatizo ya ibadhi. Uibadhi unakuja unakuwa na nguvu, watu wanakwenda, umma unapotea. Subhanallah, hadi inafikia mashehe zetu ambao tunawafahamu wanashirikiana na maibadhi kwenda Nyanza lake kufungua msikiti wa kiibadhi. Mtu kabisa anafunga safari, anakwenda Nyanza lake kufungua msikiti wa kiibadhi, kisha anajiita kwamba ni mtu wa sunna na anakuja kufundisha umma. Alipoulizwa Akasema hivi, hapa sio dini, hiyo ni muamala, ni masala muamala, bimaana namna ya kuishi na watu, kutumika na watu, mambo ya kuoeana, mambo ya kibiashara. Hivi shekhe, kufungua msikiti, msikiti ni mambo ya muamala, msikiti ni vitu ya kiibada. Wewe shekhe unajidai kuwa ni shekhe wa sunna, kwenda kwako kufungua msikiti wa waibadhi unakuwa umewapa nguvu wale wa jamaa. Mpaka watu wanauliza, nyie mnasema kwamba maibadhi hawafai, mbona shekhe fulani kenda kufungua msikiti wao? Unakosa la kusema, unakaa kimya, unaishiwa. Kwa hiyo tuelewe kwamba vile mashehe na wenyewe ni wanadamu, wanakosea kama jinsi watu wengine wanakosea. Kwa hiyo shekhe akikosea hafatwi kwenye kosa lake. Shekhe akasema huyu anayejua haki anajua kwamba vile maibadhi ni watu wabaya, lakini bado anawatetea. Anajua kwamba mashia ni watu wabaya, mashia ni watu hawafai, ila bado naam, aslan mashia ni makafiri, hiyo inafahamika. Yeye anajua hivyo kwamba mashia sio Waislamu, au bado anakuja tu anawatetea hao mashia hawajui chochote, hao mashia unaweza ukaolewa nao. Subhanallah, Waislamu huku ni kupoteza umma, ni kupoteza umma. Kama mashia wa Burundi hawajui chochote, unaona kuwa hawa mashia ni oihai, mruhusu mtu aende kasali pale barabara ya 9 namba 42. Wallahi hakuna shekhe anaweza akakuruhusu kwenda kusalia barabara ya 9 namba 42 kumsikiti wa mashia, hakuna. Sasa kama haumruhusu kwenda kusalia pale, kwa nini umruhusu mwanamke kuolewa na Shia? Kwa nini umruhusu? Haya ni maajabu. Ukimruhusu mwanamke kuolewa na Shia, basi mruhusu pia mtu aende akasalie pale. Ukikataa mtu kusalia pale, kadhalika kataa mtu kuolewa na Shia. Tuache kupoteza umma. Hawa watu ndio waliopotea. Imamu wa kitabu anasema watu kama hawa ni shaitanun marid, shaitanun marid. Hawa watu ni shaitani waliokuwa wenye kuasi. Hapa Sheikh aliposema shaitan, hapa Sheikh wetu alikuwa mkali sana kwa watu wa bid'a. Alikuwa mkali sana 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 kwa watu wa bid'a. Alikuwa hawapatii nafasi hata kidogo. Sasa mtu unapokuwa mkali unajikutaga unatumia maneno mazito sana, kama hili neno la Sheikh ametumia kusema tu kwamba huyo aliye khalifu sunna, aliyeacha mwenendo wa mtume, huyo ni sheitani aliyekuwa mwenye kuasi kwa sababu tu ya kukhalifu sunna. Anajua haki lakini bado anawaelekeza watu kwenye upotevu. Kwa hiyo hii ni kutokana na ukali wa shekhe kwa watu wa bid'a. Kwa hiyo na inafahamika kwamba bid'a imegawanyika aina mbili. Kuna ile bid'a ambayo inamtoa mtu kwenye Uislamu. Pana bid'a mtu akiifanya anakuwa kafiri, kama vile bid'a ya haya makundi ya pako, kundi linaitwa Al-Qadariya. Tushagalizungumzia sana. Hili kundi la Al-Qadariya ni kundi ambalo alikubali makadara. Ni kundi ambalo linasema kwamba mwanadamu vitendo vyake anaviumba mwenyewe. Bimaana mimi hapa nimekaa, nachukua kalamu yangu naitoa mfukoni. Hii kalamu kabla sijaitoa mfukoni, wao wanasema kwamba Allah hajui kama nitaitoa. Nikiitoa hivi ndo Allah anajua sasa kwamba ninaitoa. Bimaana kabla sijaitoa Allah alikuwa hajui kama mimi nitatoa kalamu. Hili ndilo linaitwa kundi la Al-Qadariya. Aslani hawa ni makafiri. Ni makafiri. Watu kuingia katika itikadi za hivyo washakuwa makafiri. Haya. Pana kundi lingine ambalo linaitwa Al-Ash'ariyya. Hili kundi halijulikani Burundi. Burundi halijulikani, ila wapo watu wenye hizo itikadi za Kiash'ariyya. Hata baadhi ya watu wenye kusoma kule Egypti wako na hizo itikadi. Ash'ariyya Ni kundi ambalo linamfuata jamaa mmoja anaitwa Abul Hasan al-Ash'ari, wao wanamfuata yeye. Miongoni mwa itikadi za hili kundi ndio wale ambao wanasema kuwa Allah yupo pasina nafasi. Allah yupo pasina nafasi. Kinaeleweka hicho Kiswahili eh? Bimaana Allah yupo lakini hayupo juu wala hayupo chini wala hayupo kulia wala hayupo kusoto wala hayupo mbele wala hayupo nyuma. Maana yake Allah hayupo. Wewe unatuambia Allah yupo lakini hana nafasi, hayupo juu, hayupo chini, hayupo pembeni, hayupo huku wala huku. Maana yake maneno yake yashapingana. Yupo hana nafasi. Yupo wapi sasa? Hana nafasi. Hili kundi pia ni kundi ambalo liko na maneno yanawatoa kwenye Uislamu. Allah atuweke mbali na makundi ya upotevu yote kama haya. Kadhalika pako hili kundi la Kishia, sawa? Hili pia sio kundi la Kiislamu. Shia ni kundi la kikafiri. Miongoni mwa itikadi za Kishia, kama jinsi tulivyozungumzia mwanzo mwanzo wa darasa zetu, Mashia wao kwanza wako na kitu kinaitwa Aqidatul Bada. Aqidatul Bada ni aqida gani? Bimaana pana kitu ambacho kimitendeka Allah alikuwa hajui kama kitabadilika. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala, zipo aya nyingi ndani ya Qur'ani anasema radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah kawaridhia masahaba na wao pia wakamridhia Allah. Bimaana Allah amewaridhia pepo na wao pia wakaridhia. Allah anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajar. Allah amewaridhia Waislamu pindi walipokubayi, walipokupatia sapoti, mlipokuwa kwenye mti, chini ya ule mti, walikuwa masahaba. Bimaana Allah kawaridhia pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaja masahaba 10 ambao kawabashiria pepo kwenye kikao kimoja, Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, kuendelea mpaka wa 10 wote kwenye kikao kimoja aliwaridhia. Kisha leo katika vitabu vya Mashia wanakwambia kwamba baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama masahaba wote wamiritaji isipokuwa masahaba wanne peke yao: Abu Dharri, Miqdadi, Ammar ibn Yasir pamoja na wanne na msahau, wako wanne. Naam, Ali, hapana, Ali hayumo. Pako Abu Dharri, pako Ammar ibn Yasir, pako na Miqdad. Nikimkumbuka tutamsema. Hawa watu wanne hawa Mashia wanakuambia kwamba hawa ndio walibaki kwenye Uislamu. Wanne ni Salman al-Farisi. Hawa wanne ndio ambao wamebaki kwenye Uislamu. Ndio maana waliosalia wote wameritadi. Sasa tunawauliza, Allah amewaridhia kule ndani ya Qur'ani pepo. Kwa hiyo Allah ameridhia makafiri pepo na makafiri hawatoingia peponi. Ndio anakuambia kwamba kile kipindi Allah alikuwa hajui kama wataritaji. Waislamu sio kafiri. Lakini bado tu unamruhusu binti yako akaolewe na Shia kwa sababu tu ya maslahi ya pesa. Hakuna ndoa kati ya binti wa Kisuni na Shia, hakuna ndoa. Kama una binti yako ameolewa na Shia, nenda ukamtoe. Kamtoe binti yako, ndoa hakuna. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mlioamini, okoeni nafsi zenu na familia zenu, mziokoe kutokana na moto. Siku ya kiyama mtaulizwa, kullukum ra'a, kila mtu ni mchungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mtu ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kila mtu ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hiyo Waislamu tuwe makini, tusiendiendi tukiholela holela hivi kwa maslahi ya kidunia. Hilo ni tatizo. Sheikh akasema shaitanun maridun fi hadhihi al-umma, Huyo mtu ni sheitani, ni asi katika huyu umma. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye kapinga haki kwa ukaidi, kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Pindi Allah alipoambia malaika, hakika mimi nataka niweke kiongozi kwenye hii ardhi. Nataka niweke kiongozi kwenye hii ardhi, kiongozi ambaye ni mwanadamu. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Wamalaika wakamwambia Allah, unataka kuweka kwenye ardhi mtu ambaye atakuja kufanya ufisadi na kumwaga damu? Kwa sababu hapo kabla walikuwepo majini wakafanya ufisadi kwenye hii ardhi, wakauana, Allah akawa amewaangamiza. Kama jinsi taarikhi inavyosema, pakabaki kitoto cha jini ndicho kikachukuliwa kikapelekwa mbinguni, ambacho ndio hiki hapa kiibilisi. Kwa hiyo wa malaika, ile hali iliyotokea, wakamuuliza Allah, unataka kuweka ambaye atakayekuja kufanya ufisadi na kumwaga damu katika ardhi? Allah aliwaambia nini? Hakika mimi ninajua yale msiyoyajua. Kwenye aya nyingine Allah akasema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama, tulipoambiwa malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblis aba wastakbar, wa malaika wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi peke yake ndiye akakataa kusujudu. Bimaana akakaidika. Kwa nini amekaidika Ibilisi? Kwenye aya nyingine amesema nini? Amesema khalaqtani min nar, umeniumba mimi kutokana na moto, wa khalaqtahu min turab, na huyu mwanadamu ulimuumba kwenye udongo. Bimaana anajiona kwamba yeye ni bora kuliko huyu mwanadamu, kwa nini nimsujudie? Akakaidika, akakaidika. Ndiyo maana yule sheitani alipinga haki kwa ukaidi wake, na ndiyo maana shekhe hapa akasema kwamba atakaye khalifu sunna, atakaye khalifu haki kwa ukaidi, huyo ni shaitani, huyo pia anakuwa shaitani. Haqiqun ala man ya'rifuhu an yuhadhdhira an-nasa minhu. Huyu msingi watu wameuacha, maduati wengi wameachana na hii msingi. Sijui kama wanaufahamu au sijui kwamba wameghafilika au sijui kwamba hawaufahamu, nashindwa kuelewa. Msingi muhimu sana. Sheikh anasema haqiqun ala man ya'rifuhu an yuhadhdhira an-nasa minhu, bimaana inalazimika kwa yule anayemjua huyu mtu mpotoshaji afanye nini? An yuhadhdhira an-nasa minhu, awatahadharishe watu kutokana na huyo mtu, awatahadharishe watu kutokana na huyo mtu. Mathalan, leo kuna mashehe wa kizushi ambao sio mashehe wa sunna wanaingia katika nchi yetu ya Burundi, na mashehe zetu wanawapokea, na ilhali wanajua kwamba hawa watu si watu wa sunna. Kwa hiyo mashehe zetu wanakuwa wameacha msingi wa ahli sunna wal jamaa, wanakuwa wameacha msingi wa ahli sunna wal jamaa. Mfano kidogo, Tanzania pana mtu unaweza ukamuona mashallah kaacha ndevu, kavaa kanzu yake fupi vizuri mashallah, anapiga vita watu wa maulidi, anapiga vita watu wa alalbadri, na wewe ukamuona hivyo ukafikiri unasema nini, huyu ni shekhe wa sunna. Yaani kupiga vita maulidi haijatosheleza kuwa wewe ndio mtu wa sunna. Katika misingi mingine ya ahlu sunna wal jamaa ni kuwatahadharisha watu kutokana na watu wa bid'a, kutokana na wazushi. Leo anakuja mtu anakwambia kwamba pana shekhe mmoja Tanzania maarufu, kila mtu anamfahamu na watu wengi wanapenda kumsikiliza, hadi kwenye stati zao wanapenda kumweka, Nuruddin Kishki.
Nadhani tunamjua sisi wote, hakuna mwenye amjui. Basi kuna mwenye amfahamu? Hakuna eh? Nurdin Kishki, Allah atuongoze amuongoze naye pia. Watu wanasema kwamba huyu ni mtu wa sunna, sawa, lakini aliwahi kufunga safari anakwenda Omani kwa waibadi. Aliporudi huku akawasifu wale waibadi. Toka lini mtu wa sunna akawasifu watu wa bid'a? Toka lini mtu wa sunna akawasifu watu ambao hawakubali kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama? Toka lini mtu wa sunna akawasifu watu ambao wanasema kuwa Qur'ani ni kiumbe? Toka lini mtu wa sunna akawasifu watu ambao wanasema kwamba Allah hajastawi kwenye arshi? Toka lini mtu wa sunna akawasifu watu ambao hawakubali sifa za Allah? Kisha unaambia wewe ni mtu wa sunna? Haiwezekani. Haiwezekani. Wewe ulikuwa unafaa uwatahadharishe, uambie watu kwamba hawa maibadi si watu wa sunna, ila wewe unakuja na kuwasifu. Kisha leo tunasema kwamba huyo mtu hafai kusikilizwa kwa sababu anaharibu jamii. Wengine maduati wanakwambia ni mtu wa sunna, watu waende wakamsikilize. Subhanallah, tunapoteza watu. Tunapoteza watu. Kwa hiyo Sheikh anasema haqiqun ala man ya'rifuhu an yuhadhdhira an-nasa minhu, ni wajibu kwa yule anayefahamu watu wa bid'a, watu walikwenda kinyume na haki, kuwatahadharisha. Ndio maana ukisikia tunakaa tunasema fulani ni mtu wa bid'a, fulani hafai kusikilizwa, usioni maajabu. Hii ni moja katika misingi ya watu wa sunna. Kama wewe unajijua haumo katika watu wa sunna, basi achana na msingi huyo, uweke pembeni huyo msingi, uikae pembeni wewe. Lakini mtu wa sunna ambaye anafahamu watu wenye kupoteza umma, lazima atahadharishwe huyo mtu, aweko wazi, lazima aweko wazi. Waislam, bid'a zimekuwa nyingi sana katika jamii yetu, bid'a zimekuwa nyingi sana, na wanaoleta uzushi miongoni mwao na wasomi wa dini pia wamo baadhi yao. Katika hii nchi yetu ya Burundi, baadhi ya wasomi wa dini wanachangia bid'a kuwa nyingi, wanachangia bid'a kupatikana kwa wingi, ila maamuma ndio wanachanganyikiwa, wanashindwa kuelewa shekhe gani wa haki, shekhe gani asiyokuwa wa haki. Hapa ndo tatizo, maamuma wanachanganyikiwa. Allah atujalie tuweze kuiona haki na kuifuata haki hiyo. Sheikh akaendelea kusema wayubayinu linnasi qissatahu, na mtu huyo ambaye anafahamu kwamba huyu jamani mtu wa bid'a, kwanza aambie Waislamu huyu mtu hafai kusikilizwa, na sababu ya yeye kutokufaa ni hii na hii na hii, awabainishie watu kisa cha huyo jamaa, kisa cha huyo jamaa. Hivyo ndivyo inavyostahiki, hivyo ndivyo inavyotakikana. Siku moja nilikuwa kwenye darsa juzi tu hapa, nadhani ilikuwa siku ya kwanza juzi yani. Nilikuwa kwenye darsa Cibitoke kwenye msikiti wa barabara ya 12. Tuko tunasoma tauhidi. Nikawa nimewambia kwamba haijuzu mtu wa sunna kwenda kusalia kwenye msikiti wa ibadhi. Nikawambia pia na msikiti wa sunni haifai kwenda kupasalia iko, watu wasalie markazi. Mmoja akanambia hivi, mbona Shekhe Ali Sompwe anatoaga hutuba kwenye ule msikiti wa sunni? Unaona penye tunakwenda? Mimi nikamwambia labda shekhe hajui kama ule msikiti sio wa sunna. Usishtuki na jina eti kusuni kusuni msikiti wa sunni. Wale wa pale ni wale wa watu wale wa Arabu wa Egypt, wale wa Masri, wale wako na akida zao zingine zingine wengi wao. Kwa hiyo nikamwambia labda shekhe afahamu kwamba wale si wenzetu.
Ni kama vile mtu eti anaenda kusalia kumsikiti wa barabara ya 20 na ilhali 19 pako msikiti. Barabara ya 24 pako msikiti. 17 pana msikiti, unaenda kusalia pale unataka nini? Kwa hiyo inabidi watu wa sunna wawatahadharishe watu wa bid'a na wawaweke wazi. Wawaweke wazi kabisa. Kama vile msikiti huu wa 17 Buyenzi. Imamu wa pale ni Sheikh Abdul Shakur. Allah tuongoze amuongoze na yeye pia. Siku zinaisha pamekuja yule jamaa wa bid'a Mubarak Awes. Alikaribishwa kwenye ule msikiti. Wewe kama uko mtu wa sunna, aje umkaribishe kwenye msikiti wako. Mtu ambaye hakubali uwepo wa Allah umkaribishe kwenye msikiti wako. Alafu unajiita mtu wa sunna. Hili ni tatizo ambalo linatukumba Waislamu, yaani majanga tuko nayo. Mashehe zetu wengi wameghafilika kwa sababu ya dunia. Wanaficha haki kwa sababu ya dunia. Sawa Waislamu. Mtu anakwambia ninafahamu kwamba hii ndiyo haki, lakini hapa ndio penye mimi napata ugali wangu. Wapo mashehe ambao wanasema hivyo. Inabidi twende taratibu, twende taratibu, taratibu tu, makosa atakwenda yanabadilika taratibu. Makosa hayakosolewi taratibu. Asikudanganye mtu. Makosa hayakosolewi taratibu. Bali jinsi unaenda taratibu ndio jinsi mtu anazidi kufanya nini? Kupata matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, ninapokuamrisheni jambo fanyeni kadri ya uwezo wenu. Nikikuamrisheni jambo fanyeni kadri ya uwezo wenu. Na nitakapokukatazeni acheni. Hakusema acheni taratibu, alisema acheni. Ndio maana moja kwa moja acheni. Moja kwa moja acheni. Lakini kwenye maamrisho taratibu, taratibu, sawa na uwezo wako. Sali ibada za sunna sawa na uwezo wako. Hivyo leo naenda unamwambia mtu kuvaa nguo ndefu ya kuzidi jicho la mguu ni haramu. Sasa shekhe, mimi nishaga zoea hivi shekhe, unaona tena inshallah taratibu taratibu tu nitaenda na acha, taratibu nitaenda na acha. Tuache kudanganyana. Uzito uko wapi kuchukua tu ile suruali lako na kupeleka pale kwa fundi akate? Unaona mtu anavaa kanzu inaenda inaburuza chini, kanzu inaenda inaburuta chini, wala hata vipendezaki. Ukimwambia ya akhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwanaume asivae nguo ndefu, jitahidi uende ukakate hiyo nguo yako. Sheikh, unajua tena hii kanzu yangu naipendaga sana, hii kanzu yangu nimenunua bei Sheikh. Sasa nikienda kuikata naufia fundi anaweza kaiharibu. Kisha unajiita mtu wa sunna. Mtu wa sunna unashindwa kuzitekeleza sunna. Mtu anakuja anakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama ameamrisha watu wafanye nini? Waache ndevu. Wanamume waache ndevu. Wewe unakuja unatambia la, mimi ndevu zinakuwaga zinaniwasha Sheikh, zinakuwaga zinaniwasha. Mbona si wengine hazituwashi? Mimi zangu hazijawahi kuniwasha. Kusema ndevu ziwashe ni kwa yule ambaye kishawahi kuzitoa. Kama hujawahiaga kutoa ndevu, haziwezi zikakuwasha. Lakini kama ushagazitoa, zenye zitakuja zinakuwa zinawasha. Sasa unaanza kuleta hoja, Sheikh, ndevu zangu mimi zinakuwa zinawasha, ndio maana nakuwa naenda kuzitoa. Unapata dhambi. Unapata dhambi. Tena ieleweke kwamba mtoa ndevu ana matatizo Waislamu. Kwanza, ndevu ni maumbile ambayo Allah anamuumba nayo mwanamume. Ni maumbile ya mwanamume. Ndio maana mwanamke akiwa na ndevu anaruhusiwa kuzitoa. Ndevu ni maumbile ya wanamume. Kwa hiyo ukitoa ndevu moja, unakuwa ulibadilisha maumbile. Hilo ni kosa. Sheitan katika Suratul Nisa'i alimwambia Allah kwamba nitawadanganya waja wako hadi wabadili maumbile yao. Kwa hiyo ukitoa ndevu unakuwa umemfuata nani? Sheitani. Moja. Mbili, ndevu ni maumbile ya mwanamume au ni maumbile ya mwanamke?
Maumbile ya mwanamume. Kwa hiyo ukitoa ndevu na kuwa umejifananisha na nani? Na mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallama kawalani wanamume wanaojifananisha na wanawake, pia kawalani wanawake wanaojifananisha na wanamume. Kadhalika Mtume amesema ziacheni ndevu mjitofautishe na makafiri. Kwa hiyo ukitoa ndevu na kuwa umejifananisha na watu gani? Makafiri. Kwa hiyo Waislamu tuache ndevu. Tunamwomba Allah atujalie tu wenye kuacha ndevu, na wale wenye desturi za kutoa ndevu Allah alainishe nyoyo zao, wao wanaacha ndevu na awasamee kwa yale yaliyotangulia. Kwa hiyo inabidi watu wa bid'a kuwaweka wazi, fulani ni mtu wa bid'a, huyu fulani anaweza kuwa ni mtu wa sunna, lakini tunasema kwamba hafai kusikilizwa kwa sababu anawapokea watu wa bid'a, anawasifu watu wa bid'a kwenye bid'a zao. Kumbe watu wakimsikiliza yaweza kuwa sababu ya umma kupotea. Sheikh akaendelea kusema lialla yaqa'a ahadun fi bid'atihi fayahlik. Kwa nini tunawaambia watu msiwasikilize watu wa bid'a? Lialla yaqa'a ahadun fi bid'atihi, kwa sababu asije kutokea mtu yoyote au mtu mmoja akaja kuanguka kwenye bid'a za ule jamaa. Mtu akaja kuanguka kwenye bid'a za ule jamaa. Ndio maana tunatahadharisha umma, watu wawe makini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema iyakum wa muhdathati al-umur, jiwekeni mbali na mambo mapya mapya. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa hakika kila mambo mapya ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Kisha unawaruhusu watu waende kwa watu wa bid'a. Hapa Kinindo pako masomo ya waibadi. Kinindo pana masomo ya waibadi. Wanaosoma kwenye yale masomo ya waibadi hapo Kinindo ni watoto wa watu wa sunna, hao ambao wanajiita kwamba ni katika ahlu sunna wal jamaa, watoto zao ndio wanapelekwa kusoma pale Kinindo. Waislamu, wapi tunakwenda? Tuko tunaua jamii. Leo anasoma kwa waibadi watoto 100 mfano wanasoma pale kwa ibadi, hawa 100 wote wakiwa maibadi, jamii inakwenda wapi? Jamii inateketea, jamii inateketea. Kinama walifungua masomo ya Mashia. Sisi ambao tunajiita ahlu sunna wal jamaa ndo tumechukua watoto zetu wamejaa kule Kinama, eti wanaenda kusoma madrasa. Wanaenda kusoma nini kinyume na ukafiri? Watoto 100 waende wakasome pale kwa Mashia, wamalize, wamesoma ushia vizuri, wameujua. Jamii inakwenda wapi? Ndio maana pana Shia mmoja amesema, nyie wasuni, nyie mawahabi, ikaeni tu mnapigana huko kuko miguu, ipo siku sisi ndio tutaweka mguu pale na tuwaongoze. Allah tuweke mbali na hilo janga. Maana tukiongozwa na Shia pale ndio pakiingia mo Shia, tatizo. Jamii mikufa. Na haya yote yatafikia vipi? Yatafikia kwa sababu mashehe zetu wamekaa kimya, hawataki kuwafunza watu ubaya wa mashia. Mashia hawapigwi vita, maibadhi hawapigwi vita. Pana kundi lingine linaitwa Ansaru Sunna, lipo hapa Burundi. Ansaru Sunna. Hawa pia wana majanga, wanataka kufanana na waibadhi, wanataka kufanana na mashia. Wao wanakwambia wakati wa kutawadha miguu haioshwi, bali miguu inapakuswa tu. Wewe tawadha, ukifika kwenye miguu yako pakusa, chukua maji ya kungute kisha pakusa miguu, uende ukasali. Haya ni makundi ambayo tuko nayo hapa Burundi. Tuna Shia, tuna Ibadhi, tuna Masufi, tuko na Maansaru Sunna wamejaa. Ila shehe gani kisha ikaa hapa na kuzungumza? Si ajabu hata ili kundi la Ansaru Sunna mashehe zetu hawalijui. Maana ni watu ambao wamejificha, hawajulikani. Ambaye kwa anazagaza huyu hili kundi la Ansar Sunna ni jamaa mmoja anaishi Mtakura, akiwa na mwenzake ambaye yeye anaishi Rwanda, anaitwa Salim. Hawa watu wote ni matatizo. Wewe kama shehe umekaa tu unakimbizana na dunia dunia dunia, Hatukuoni msikitini kwenye madarasa, hata kwenye hutuba hatukuoni. Wewe umekimbizana tu na pesa pesa, kisha eti unakuja kutuambia eti na wewe ni shekhe. Subhanallah. Pana shekhe mmoja, Allah amuongoze, wakati alipomaliza masomo Saudia, alikuwa ni mtu anapiga vita sana mambo ya vita, matablighi wote anawapiga vita kibao. Lakini alipoguswa na dunia, alipoanza kushika pesa, amepotea wallahi. Nakutanana naye namwambia hivi, shekhe, inabidi nije kusoma kwako pia utuwekee madarasa msikitini. Wallahi jibu lenye amenipa, ameniambia kwa kweli niombee dua, hivi sina darsa hata limoja kwa sababu ya maisha. Wallahi huyo shekhe alikuwa anaishi Cibitoke, hivi nasikia anaishi kama ni Ruziba. Hivi sina darsa hata limoja, hakuna msikiti hata mmoja mimi natoa darsa. Kwa sababu gani? Ya maisha. Kajinambilia uwazi, kajinambilia uwazi. Wangapi hapa tunawaona hawapatikani misikitini kwenye madarasa, wanakufa na elimu zao. Kama vile mfano mmoja ambaye aliwahi kufa, alikuwa anaitwa Kompyuta, Allah amrehemu huko penye yuko. Yule jamaa alisoma hadithi Saudia. Na kwa nini walimuita Kompyuta? Walimuita Kompyuta kwa sababu alikuwa na kichwa, alafu ndo alikuwa Mrundi wa kwanza anaingia kwenye fani ya hadithi. Alipofariki ukasikia mashehe wanaanza kusema eti tumekosa kiungo kikubwa, shekhe mkubwa amefariki. Shekhe mkubwa amefariki. Aliwahi kutoa darasa fasi gani? Hakuna. Hakuna. Ameacha wanafunzi wangapi? Hakuna. Kisha wakuja kutamia shekhe mkubwa amefariki. Hatukubali. Hatukubali. Tutakubali aje kwamba ni shekhe na sisi hatukuona matendo yake? Allah amsamehe kwa yale aliyoyafanya na amlipe kheri kwa mazuri yake aliyoyafanya. Kwa hiyo tuache kudanganywa, mtu hana matendo, mtu amekaa zake tu eti shekhe yule, shekhe yule, shekhe wa wapi? Hatuoni amali zake, hatuoni matendo yake, unakuja kutuambia ni shekhe. Hilo haliji shekhe, hilo haliji. Lazima watu tuwaone kwenye uwanja, tuwaone kwenye matendo. Ihdina sirata almustaqim, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, sio njia ya wale waliowakasirikia wala njia ya wale waliopotea. Waliokasirikiwa ni Mayahudi, waliopotea ni Manasara. Kwa nini Mayahudi wamekasirikiwa? Kwa sababu wao wamekuwa na elimu, lakini ile elimu yao hawaiweki kwenye matendo, hawaifanyi kazi. Elimu yao hawaifanyi kazi. Hiyo vile vile ndio wale mashehe ambao wamesoma lakini ni wazee wa kitanda, ni kulala, kuamka, kukimbizana na makahawa, kukimbizana na mambo ya kidunia basi. Hao sio mashehe. Hao sio mashehe. Wala dhalin, wale waliopotea ni wale manaswara. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wanafanya ibada bila kuwa na elimu ya hiyo ibada, kama matablighi. Matablighi ni watu ambao wanafanyaga ibada pasina kuwa na ilmu. Hao ndio matablighi, masufi, sio katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Ila nasikitika wallahi, kuna mashehe Burundi wakiulizwa kuhusiana na jamaatu tabligh wanakata korosi. Unajua hawa jamaa wako na makosa makosa tu madogo madogo, inabidi warekebishwe wawekwe kwenye usawa. Wapo mashehe wanajibia hivyo, wapo mashehe wanajibu hivyo. Matablighi wanakuja eti wewe ni mtu wa sunna, unajua kwamba hawa jamaa wana mambo ya maajabu, eti unawakaribisha kwenye msikiti wako, unawapatia nafasi matablighi. Subhanallah. Mimi nashindwa kuelewa mashehe zetu wapi wanakwenda. Wapi wanakwenda? Baadhi yao wameghafilika, dunia imewachukua moja kwa moja. Wengi wamejazana hapa Bujumbura, wengi wamejazana hapa Bujumbura. Tizama mikoani, Muyinga, Imesha kwenda. Muyinga ni ya matablighi. Muyinga ni matablighi tu. Panda ngozi ni matablighi ndio wamejaa, sio watu wa sunna. Watu wamekaa hapa hapa Bujumbura, hakuna hata kuwafundisha watu ubao matablighi, hakuna hata kufunga safari kwenda mikoani kutembea, wawalinganie watu, huenda watu wakatoka kwenye utablighi wakaja kwenye haki. Watu tumekaa tu Waislamu. Bujumbura ni tamu Sheikh. Bujumbura ni tamu wallahi. Hakuna mwenye anakubali kwenda mikoani. Hii safari nimefunga kwenda Muyinga kwa ajili ya da'wa, wallahi. Maibadhi wameshachukua, maibadhi wana nguvu. Mpaka maibadhi wanakuwa wanaenda kutoa hutuba kwenye misikiti ya watu wa sunna. Eti na wewe ni mtu wa sunna. Mambo mengine tuko tunapakana mafuta, tuko tunadanganyana, tuko tunapoteza umma, na siku ya kiyama tutaulizwa. Tutaulizwa kwa mambo ambayo tunayoyafanya. Ukija ukawakaripia wale maibadhi, unasikia eti shekhe anakuita. Eti unajua hawa watu wanajulikana kwamba ni waibadhi, lakini hakuna haja ya kuwapiga radi, kuwasema na kuwataja majina. Lazima watajwe majina wajulikane, ili maamuma wajue kwamba huyu ni mtu wa bid'a, huyu mtu hafai kusikilizwa kwa sababu ya mabaya yake, unamweka pembeni. Sasa wewe unataka tupakane mafuta? La mujamala fi dini. Hakuna kupakana pakana mafuta kwenye dini. Umeenda kinyume, unanasihiwa, unanasihiwa, umekaidika, unawekwa wazi mbele ya watu wafahamu kwamba huyu jamaa hafai. Ndio dini inakwenda hivyo, sio kubembelezana bembelezana, tuko tunaua dini Waislamu. Hili ni tatizo. Kwa hiyo lazima tuwaweke watu wazi ili watu wasije wakaanguka ndani ya bid'a. Sheikh akaendelea kusema, wa'lam rahimakallah, na ujue, tambua, Allah kurehemu, annahu la yatimu islamu abdin, Uislamu wa mtu hautimii hata yakuna muttabi'an, hadi awe ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, musaddiqan, pia awe ni mtu mwenye kumsadikisha Mtume ndani ya nafsi yake hakikatan, sio kimaneno maneno tu kama unafiki. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, miongoni mwa watu wapo wale ambao wanasema tumemwamini Allah na tumeamini siku ya mwisho, lakini wama hum bimu'minin, sio waaminifu. Hivyo hivyo pana watu wanakaa hapo mbele wanakuambia mimi ni mtu wa sunna, na ila hali si mtu wa sunna. Pana mtu mmoja alipoambiwa kwamba Nurdin Kishki amefanya makosa ambayo yanapingana na sunna, kwa hiyo yule hafai kusikilizwa, akaenda akamwandikia message akamuuliza, wewe ni mtu wa sunna au si mtu wa sunna? Akamwambia mimi ni mtu wa sunna. Tunasikia yeye mwenyewe ashasema ni mtu wa sunna. Hey, hata wanafiki walikuwa wanasema wao ni Waislamu. Kipindi cha Mtume wanafiki walikuwa wanasema wao ni Waislamu. Hey, vipi tukubali kwamba ni Waislamu? Hatukubali. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah. Wanakujia wanafiki wanakwambia sisi tunashahidilia, tunakubali kwamba wewe ni mtume wa Allah. Allah amesema nini? Allah anajua kwamba wewe ni mtume wake, lakini Allah pia anakubali, anashahidia, anashuhudisha kwamba wanafiki lakadhibun, ni waongo, ila wamekuja wakasema sisi ni Waislamu. Kadhalika usioni maajabu mtu atakuja na kwambia mimi ni mtu wa sunna, na ilhali si mtu wa sunna. Mtu wa sunna tunamuona kwenye matendo. Wewe utakuja unaniambia mimi ni salafi, bi maana mimi namfuata mtume na masahaba zake, tunakutazama kwenye matendo yako. Je, matendo yako ni kweli ni ya kisunna? Pana kitabu kimoja cha Mashia kinasema ashiatu hum ahlu sunna, Mashia ndo ahlu sunna. Kwa hiyo tukubali kwamba ni ahlu sunna Mashia? Jua amesema wao, haiwezekani. Wakati nipo shuleni mwaka wa pili, Kwenye kisomo cha tauhidi, kisomo cha aqida, mwalimu akatufundisha kama Ahlus Sunna wal Jamaa wamegawanyika mara tatu. Bimaana Ahlus Sunna wal Jamaa ni makundi matatu. Akasema kundi la kwanza katika Ahlus Sunna wal Jamaa as-Salafiyya, masalafi, wale ambao wanajinasibisha kwa kumfuata mtume na masahaba zake. Akasema kundi la pili katika Ahlus Sunna wal Jamaa al-Ash'ariyya, lile kundi ambalo tumesema kwamba halikubali kwamba Allah yupo juu. Na kundi la tatu ni kundi linaitwa al-Maturidiyya. Haya makundi matatu wanasema kwamba ndio makundi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na huyu ni uongo mtupu. Al-Ash'ariyya sio Ahlus Sunna wal Jamaa, Al-Maturidiyya sio Ahlus Sunna wal Jamaa, uongo. Sasa juu wao wamesema ni Ahlus Sunna ndio tukubali, hawa Maturidiyya wamesema wao ni Ahlus Sunna ndio tukubali? Haiwezekani, haiwezekani. Eti kwa kuwa tu wamesema ndio tufike tunakubali moja kwa moja, haiwezekani. Kadhalika mtu anakuja anakwambia mimi ni salafi, bi maana mimi ni mtu wa sunna. Anakuja anakwambia unasikia, yeye mwenyewe kajisemea kwamba ni mtu wa sunna. Hayo hayatushtui, ni maneno. Lazima awe musaddiqan batinan, akubali manhaji ya salafi kutoka ndani ya moyo wake, musalliman, ajisalimishe bila kupinga lolote katika Ahlus Sunna wal Jamaa, asipinge hata kimoja. Anakuja mtu anapinga, anakwambia eti haya makundi yote ni potofu, hakuna kundi hata moja la haki. Unaenda wapi? Mtume kasema wasataftariqu ummati ala 73 firqa, umma wangu utagawanyika makundi 73, kulluha finnar, kundi zote ni za motoni, illa firqatan wahida, isipokuwa kundi limoja. Akaulizwa Mtume ni kundi gani? Akasema ni lile kundi ambalo mimi nimo ndanimo na masahaba. Kisha uje useme eti kundi zote ni za motoni. Tatizo hili. Mtume amesema kundi zote ni za motoni isipokuwa kundi limoja. Wewe unakuja unasema kundi zote ni za motoni. Si ujinga huyu Waislamu? Tufuate nani? Waislamu tufuate nani? Mbona majibu hayatoki? Tufuate nani? Mtume. Mtume anasema kundi zote ni za motoni isipokuwa kundi limoja tu. Wewe unakuja unasema haya makundi yote sijui wenye kujiita salafia, wenye kujiita maikhwani, wenye kujiita sijui ibadhi, hivi vyote havifai. Havifai. Tuambie sasa limoja la haki. Utakutana limoja la haki atakwambia Ahlus Sunna wal Jamaa. Jina lake lingine al-Athariyuna, jina lake lingine as-Salafia au as-Salafiyuna. Sasa kama unakubali hili ndio limoja la haki, mtu akasema mimi ni salafi, bi maana mimi ninafuata kundi la haki, kosa lake liko wapi? Mambo mengine inakuwa ni ujinga, kutokuelewa. Mtu anakuja anakuambia haijuzu kujiita Mrundi. Sawa, nakubali. Lakini uko kwenye nchi ya Burundi, wewe ni katika taifa la Kirundi. Sasa kama niko kwenye taifa la Kirundi afu nikajiita Mrundi, kosa liko wapi? Waislamu pana kosa hapo? Hakuna kosa. Hivyo hivyo kama mimi niko katika Ahlus Sunna wal Jamaa nikajisema mimi ni mtu wa sunna, kosa liko wapi? Hakuna kosa. Kama uko kwenye as-salafia, kundi la salafia ambalo linamfuata mtume na masahaba zake, nikasema mimi ni salafi, kosa liko wapi? Yaani watu wengine na Kiarabu kinakuwa naona kama kinawasumbua vile yani. Sijui wapi watu tunakwenda. Kwa hiyo lazima mtu ujisalimishe bila kupinga lolote. Na ndio maana baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Nurdin Kishki ni mtu wa sunna, tungaliki tunawapinga mpaka pale ambapo Nurdin Kishki atakuja kujitetea yale makosa aliyoyafanya. Leo mtu anakuambia haijuzu kujiita fulani, sijui salafi, sijui asharia, sijui shafi, haijuzu hivyo vitu vyote. Kwa sababu gani? Allah amesema ndani ya Qur'ani, huwa sammakum almuslimun. Allah ndiye alikuiteni Waislamu. Kwa hiyo sisi wote tujiite Waislamu. Sawa. Shia naye anajiita Muislamu, kubali kama ni Muislamu tuone. Hawezi akakubali. Hawa makadaria ambao wanapinga makadara na wao wanajiita Waislamu, kubali kama ni Waislamu tuone. Hii ni akida nyingine mbovu, akida ya kutaka watu tuwe na umoja.
Watu wa sunna na watu wa bid'a, sisi yote tuchanganyike fasi moja, eti kwa kuwa sisi wote ni Waislamu. Haya ni matatizo, tunapoteza umma, tunapoteza umma. Waislamu tuwe makini, hizi ni zama za mwisho, dalili za kiyama. Duatun ala abwabi jahannama, watakuwepo mashehe kwenye milango ya moto. Man ajabahum ilaiha, watakao wakubali hao mashehe na kuwafuata, kadhafuhum fiha, watawatupa ndani ya moto. Kwa hiyo pana mashehe ambao watapoteza umma. Allah atuweke mbali na mashehe kama hao. Shehe akasema faman zaama annahu baqiya shay'un min amri alislam, yule ambaye atakayedai kwamba pana mambo ambayo yamebaki, lam yakfunahu ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masahaba hawakuyafundisha. Pana watu wako hivyo wanakuambia sio kila kitu ambacho mtume hakufanya itakuwa bid'a. Pana mambo mengine mtume hakufanya, masahaba hawakufanya na sio bid'a. Hao ni watetezi wa maulidi. Sio kila kitu kitakuwa bid'a. Sheikh anasema faqad kadhabahum, huyo mtu anakuwa amewakadhibisha, anakuwa ameshapinga mtume na masahaba zake. Na Allah anasema aje, wa man yushaqiqir rasula, yule atakayemukhalifu mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi'i ghaira sabili almu'minina, na akafuata njia isiyokuwa ya waaminifu, nuwallihi ma tawalla, tutamwacha huko alipotaka kuelekea. Wewe ukiamua kumfata mtu wa bid'a na umeshaambiwa kwamba huyu mtu hafai, basi utabaki huko huko. Matokeo yake ni nini? Wanuslihi jahannama, tutamtupa ndani ya moto wa jahannama, wasaat maswira, na ni mafikio mabaya. Allah tuweke mbali na watu wa bid'a, Allah tuweke mbali na bid'a, Allah tuweke mbali na moto wa jahannama. Sheikh akasema wakafa bihi furqatan wa ta'nan alaihim, huyo mtu ambaye anasema kuwa sio kila kitu ambacho wao hawakufanya kitakuwa ni bid'a, huyo mtu anakuwa ameingia katika mambo ya kimakundi, anakuwa amejiweka nao mbali, pia anakuwa amewafanyia kebehi, anakuwa amewataani, anakuwa amewawekea kasoro, anakuwa ameweka kasoro kuanzia kwa mtume hadi kwa masahaba, na huyu ni ukafiri aslan. Inabidi watu tuwe makini sana. Sheikh akasema wa huwa mubtadi'un, mtu huyo ambaye atakayesema si kila kitu ambacho wale hawakufanya kinakuwa bid'a, Sheikh anasema wa huwa mubtadi', huyo mtu ni mtu wa bid'a, huyo mtu anakuwa mtu wa bid'a. Dalun, tena anakuwa amepotea. Mudillun, anakuja kupoteza watu. Kama vile pana habari ambazo nimepata, pana jamaa mmoja anaitwa Eli au Elia,
Elias Bukuru, Ibrahimu.
Elias Bukuru. Huyu jamaa anakuja na miundombinu tofauti, anakuja na mikakati tofauti ya kuja kuharibu umma. Miongoni mwa plani zao ni zipi? Wanataka uongozi wa wanawake, ndio uongozi huyo bimaana, yaani wanawake ndio wao viongozi, hadi na kwenye sala na wanawake pia wao wanasalisha. Hii ni mikakati yake ambayo anakuja nayo. Pana kitu kimoja ambacho kiko chini chini. Huyu jamaa huyu Elias kasoma kizungu huko nchi za nje, lakini wana nguvu kiasi fulani kule ukubwani, na wao pia wako wanapigania nini? Wapate nafasi kwenye COMIBU, ima wawe umoja wao awe mufti au awe wa chini ya mufti. Hicho kitu wako wanakipigania na wenyewe. Hivi hawa jamaa wakipata nafasi ya umufti, matokeo yake itakuwa ni? Matokeo yake itakuwa ni? Usifikiri kwamba mashehe hawawafahamu, usifikiri kwamba mashehe hawamfahamu huyu jamaa. Wapo wanaomfahamu na pako ambao hawamfahamu. Sasa mashehe kama wanamfahamu, kitu gani wameshafanya katika jamii? Wameshamzungumzia? Wanakaa kimya, wanasubiriaga mambo yameshawaka moto ndo wanakuja sasa. Tatizo kama huyu jamaa alikuwa anadai adhabu za kaburini hakuna, alianza taratibu. Mashehe wanaambiwa, mimi pako shehe mmoja nimemwambia, shehe, andaeni semina, andaeni nadwa, masala tu mumzungumzie huyu jamaa, mumtahadharishe watu wamjue.
Wallahi tulikuwa pale Kinindo Kubena, jibu lenye yule shekhe amenipatia, Allah tuongoze muongoze na yeye pia. Jibu lenye amenipa, hakuna haja ya kuweka mihadhara wala manado, hakuna haja. Watu kama uko na wanafunzi wako unawafundisha ubaya wa ule mtu, basi watajua. Maamuma nao misikitini. Hivi kule Ngozi pana watu wengi ambao wameshachukua huyu msimamo wa huyu jamaa, huyu Majita Abdul Hashim, kusema kwamba kaburini hakuna adhabu. Ila wewe ambaye watu wanajua uko shehe, unakuja unamsifu kwamba unasema mimi na shehe fulani. Maamuma atafanya nini? Kumbe ule ni shehe. Huyo shehe ameutoa wapi? Shehe fulani amesema kwamba ule ni shehe. Jamii tunakwenda tunaharibika. Huyu Eliasi kama ni Eli kama ni Eliasi, hizi fikra zake mbovu anakuja nazo. Mwanamke ndio awe kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan yufliha qaumun, hawatofaulu watu, hawatofaulu watu, wala amrahum imra'atun, ambao mambo yao yametawaliwa na mwanamke, au kama qala Rasulullah. Hadithi iko kwa Bukhari kama sikusahau. Watu wowote ambao kiongozi wao atakuwa ni mwanamke hawana kheri, hawana kheri. Kisha yeye anakuja tena anataka uongozi wa uimamu, haiwezekani. Pana shehe mmoja wakati ningaliki primary pale Kadiria, shehe wetu Shehe Mujos, Allah muongoze, aliwahi kusema haijuzu mwanamke kuwa kiongozi katika mambo ya dini, lakini kama ni mambo ya dunia hakuna ubaya awe president mwanamke. Yaani akiwa president mwanamke ndio yale yale. Hivi tukienda vitani, ule president atapigana? Waislamu, ule president atapigana? Hatupigana. Hiyo ni moja katika madhaifu yake. Sasa leo bwana Eliasi anakuja tena anataka tuletee mwanamke ndio awe imamu. Na yeye anamtaka imamu Eliasi, kama ni Eliasi kama ni Eliasi. Ndio anataka tuletee hizo miundombinu zake zenye amipanga yeye na wazungu wake huko kutoka Marekani. Watu tuwe makini. Waislamu tuwe makini. Jinsi siku zinavyokwenda ndivyo Burundi yetu dini wako wanakwenda wanaiharibu. Tanzania imekuwa inatushinda bid'a, lakini sasa tuko tunakwenda. Ima tuko sawa na Tanzania au tumekwisha izidi Tanzania katika bid'a. Watu tuwe makini. Unajua watu wanaonaga kila siku tunazungumzia bid'a, unasikia mtu anakuambia ah, tumesha kichoka hicho, kila siku bid'a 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 bid'a. Wallahi bid'a ni mbaya. Waislamu, bid'a ni mbaya. Bid'a ni mbaya. Sikiliza, mwanachuoni mmoja katika wema waliotutangulia, maneno yake aliyoyasema, sio mimi na nukuu, yako kwenye kitabu kinaitwa Ash-Sharia cha Imamu Al-Ajuri. Huyo mwanachuoni jina lake linanitoka, ila maneno yako kwenye hicho kitabu. Amesema hivi: la an yujawirani qiradatun wal khanazir ahabbu ilayya min an yujawirani ahadun minhum, yani ahlul ahwa. Mimi kuwa na majirani, bi maana mimi naishi hapa, majirani zangu ambao wako jirani yangu iwe ni nyani na nguruwe, ni bora zaidi na ninapenda zaidi kuliko kuwa na jirani mmoja katika watu wa bid'a. Waislamu, nasikia maneno? Kuwa na jirani nguruwe, yani nguruwe ndio zinaishi hapa zinanizunguruka. Afadhali nguruwe zinizunguruke kuliko kuwa na jirani mmoja wa bid'a. Bid'a ni mbaya. Gisi nge inavyoingiaga ndani ya shimo inaacha mkia wake juu, inapojidhatiti sawa sawa inawinda mtu akichomozea nafika inamnasa, inamng'ata. Hivyo hivyo watu wa bid'a. Watu wa bid'a wanajifichaga fichaga ndani ya watu wa sunna, na kuambia anakuja anajificha kabisa, anajionyesha kwamba yeye ni mtu wa sunna. Akibana uzatiti vizuri, akijidhatiti, anafika anajichomoza, sasa anakuja kuangamiza. Huyu ambaye anaitwa Sheheri huko Maibadhi kule Rumonge, ukiuliza swali yake anakuambia amekuja, hajulikani kwamba ni muibadhi, alikuja kwa gia kwamba ni mtu wa sunna, Akapewa masomo pale Rumonge, akawa anafundisha madarasa, akawa anatoa. Ikafikia siku akaomba msikiti mmoja sehemu fulani, akamwambia nipeni ule msikiti niwe nafundisha. Alipopewa ule msikiti akaanza kuwa anafundisha, baadaye hali ikabadilika, akaanza sasa kutoa makucha. Hivyo hivyo ndio hawa kina Alias, kama ni Elias, wako anakuja mashehe wanawaikalia kimya, lakini siku watajizatiti sawasawa hawatotolewa. Mashia mwanzo walikuwaga hawana uhuru kwenye hii nchi, ila hivi walipewa uhuru. Leo wanakuwa hata ile tariki 10 yao ya Ashura ya kujipiga vifua wanapita barabarani, hakikuwaga hicho kitu, ila walipewa uhuru. Hivi wanafanya mambo yao, masomo yao wanajenga sawa sawa. Kule Kinama kama ni Bukirasazi wana masomo makubwa ambayo wamejenga, wana plani za kuchukua watoto wawapeleke kule waende wakasome, na wazazi wetu watachukua watoto zao watawapeleka. Eti yote si ni dini tu, kwani wote si wanasoma Qur'ani? Nani alikwambia kama Shia anakubali Qur'ani yenye tuko nayo? Waislamu tuwe makini. Waibadhi wako wanajenga misikiti tofauti, wanajenga madarasa tofauti, masomo yanakuwa mengi, tunapeleka watoto zetu kusoma. Nani alikwambia kama maibadhi ni wenzetu? Tutizame wapi tunaenda Waislamu. Leo tupo duniani tunaona kwamba ni vitu vya kawaida, ni vitu virahisi, lakini atakayefariki, atakaye kutoka kaburini, atatamani arudie aje duniani kutubia. Sheikh akaendelea kusema huyo jamaa ambaye ameleta kitu ambacho hakikufanyika na wema waliotangulia akakubali kwamba hiki pia ni haki, huyo jamaa ni muhdithun fil islami ma laysa minhu, anakuwa amezua kwenye Uislamu kitu ambacho hakimu. Haya, Sheikh anaendelea kusema wa'lam rahimakallah annahu laysa fi sunnati qiyas. Elewa, jua Allah kurehemu kwamba ndani ya sunna hakuna kiasi. Kiasi maana yake ni kupima. Kiasi kwa aina mbili, pako kiasi almazmum na kiasi yenye kukubalika. Kiasi mazmum, kupima ambako hakukubaliwi, kunachukiliwa, na kupima ambako kunakubaliwa. Kupima kwenye kukubaliwa, mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallama alituambia watu tupakuse kwenye hofu. Hofu ni viatu vya ngozi ambavyo Waarabu wanavaa wakati wa baridi, wanatembea na viatu mchangani hivyo hivyo, au wanavaa kwenye viatu vyao. Kumbe kama inajuzu kupakusa kwenye hofu kwa kuwa imefunika mguu, basi tunapimia pale pale kwenye hofu, tunafika tunafanya nini? Tunapakusa na soksi. Hii ndio kiasi yenye kukubalika. Kwa sababu gani? Haijapingana na dalili. Ama ikiwa ni kiasi ambayo inapingana na dalili, hiyo tunaiweka pembeni, wala hata hatuikubali. Mfano gani wa kiasi ambayo haikubaliki na dalili? Tuchukue mfano wa Ibilisi laanatullahi alayhi. Jamaa mmoja anakuambia yuko anakaa naomba dua eti ewe Allah mjalie Ibilisi atubie au Muislamu. Wallahi matatizo haya Sheikh. Iblis alayhi laana akasema kumwambia Allah, qala, akasema ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Wakati Allah alimwambia msujudieni Adam, Ibilisi akasema ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Khalaqtani min nar, mimi umeniumba ndani ya moto, wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba ndani ya tope, ndani ya udongo. Kwa hiyo Ibilisi alipimanisha hivi, huyu ulimuumba kwenye udongo, mimi umeniumba kwenye moto, tukipima nani bora? Ibilisi akasema mimi ndio bora, mimi ulioniumba kwenye moto. Kwa hiyo hapa amepima kipimo ambacho hakikubaliki ndani ya dini. Lazima kipimo kende sambamba na dalili, hicho ndicho kinachokubaliwa. Wala yudrabu laha al-amthal, wala sunna hazipigiwe kwa mifano. Bimaana tukisema hazipigiwe kwa mifano, yani unapoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wewe usijue kanaambia mbona shekhe fulani kasema hivi. Ndo hali tuko nazo. Jamaa mmoja nilimwambiaga Ni sunna siku moja moja mtu kutembea bila kuvaa viatu, siku moja moja kutembea bila kuvaa viatu. Sijui kwa nini Mtume amesema hivyo. Lakini ndugu yangu hapa leo kunaambia kwamba vile pana madaktari wanasema pana faida kiafya. Allah mwenyewe anajua. Ni kweli? Alhamdulillah. Kutembea siku moja moja bila kuvaa viatu, yani kama vile unatoka pale nyumbani kwako unaenda dukani, una profite. Unatembea bila viatu mpaka dukani, unanunua cha kununua, unarudi nyumbani. Nilipomwambia hivyo akanambia, mbona shekhe fulani kanambia eti huyo ni uchafu? Sasa nilichoka akili. Mimi nakwambia Mtume kasema, unaniambia shekhe fulani kasema ni uchafu. Hili ni tatizo, ndo mazingira ambayo tuko nayo katika jamii. Tuwe makini. Shekhe anaweza akakwambia hivyo, na hili ni tatizo liko kwenye mashehe. Shekhe, kama haujui kitu hakuna aibu kusema sijui, hakuna aibu, kitu cha kawaida sana. Ikiwa masahaba walikuwa wanaulizwa na Mtume wanasema Allahu a'lam au Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anajua. Kwa nini sasa usiseme hujui? Mtume anauliza masahaba, atadhiruna mal ghiba, mnajua kuteta ni kitu gani? Masahaba walisema nini? Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anajua. Umar bin al-Khattab kwenye hadithi ndefu, Jibril alipokuja akaondoka, mtume akamuuliza Umar, unamjua aliyekuwa anauliza? Umar akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndo anajua. Kwa nini wewe ushindwe kusema sijui? Kwa nini ushindwe kusema sijui? Nakumbuka pana neno limoja shekhe wangu Abubakar Misigaro, Allah amuhifadhi, alikuwa anapenda kusema, ukimwona mtu kila suala anajibu, yani hakuna suala lishaga mshinda, yeye kila suala anajibu, huyo ni Masihi Dajjal. Kila suala anajua, kila suala jibu lipo, kila suala ukileta jibu lipo. Huyo mtu kuwa naye makini. Kwa hiyo shekhe akasema wala tuttaba'u fiha al-ahwa, wala mtu asifuatwi kwenye matamanivu yake hayo, mtu asifati santima zake, kama jinsi Allah alisema wala tattabi'u al-hawa fayudilluka an sabilillah, usifati matamanivu ya nafsi yako yakaja kukupoteza kwenye njia ya Allah, yakaja kukutoa. Leo pana shehe mmoja anatetea waibadhi kwa sababu gani? Walimwaidia kwamba vile watachukua katika waimamu wake kama ni waimamu 70 wapelekwe Omani. Kwa hiyo kila sapoti za ibadhi zitakuwa zinakwenda, anakwenda anakwambia eti tena natamka live message zipo, eti mimi mtu yoyote wa bid'a ikiwa kwamba vile atanita akanipa pesa mimi nitakwenda. Sawa Islam, huyu ni shekhe, watu wanamkubali kuwa ni shekhe wa sunna. Tungaliki kwanza tunamtazamisha macho na kumpa nasaha, ila ikilazimika kumtaja jina tutamtajaga, kwa sababu bado hatujamnasihi, ndio maana tutaji. Mtu kama hujamnasihi usimtaji, huenda ameghafilika, kumbe mfuate kwanza mnasihi, muoneshe dalili, labda ameghafilika au hajui, labda huenda akajirejea akarudi kwenye haki. Lakini haikatazi kusema yale makosa yenye anafanya. Ukimnasihi ukaona bado anang'ang'ana anakwenda vile vile, au sasa nenda ukasema hadharani fulani hafai kwa sababu hii na hii, na tumekusha mnasihi. Sawa ustazi wangu,
Sheikh, utataka tujibu, utataka tuulize maswali katikati ya darasa
tunataka kumaliza. Nataka nimalizie nukta ya mwisho kutoa mlango wa masuala.
kwa sababu maneno unayozungumza yanakwenda yanapingana yenyewe kwa wenyewe, itabidi tukuulize katikati ya darasa.
Nataka nimalize kwanza, tafuta. Sheikh akasema wa huwa tasdiqu bi athari Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na mtu kuachana na matamanivu kufata haki, hapo anakuwa amesadikisha athari za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, bila kaifin wala sharhin, bila kuulizia vipi wala kutaka sharhu. La yuqalu lima, hasemi kwa nini, wa kaifa, vipi. Anakusudia nini? Mtu wa sunna ukija ukaambiwa Allah yuko na mkono, usitaki kuuliza huyo mkono wake uko vipi. Mtu wa sunna ulizaje hivyo? Kama uko mtu wa bid'a uliza, lakini mtu wa sunna haulizi.
Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah amestawi kwenye arshi yake. Mtu anakuja anauliza amestawi vipi? Kama jinsi wewe uko hapo? Hayakuhusu. Wewe kubali tu kwamba Allah amestawi, subiri siku ya kiyama utayaona. Ndio maana Imam Malik akasema al-istiwa'u ma'lum, kustawi kunajulikana, wal imanu bihi wajib, na kuamini kama Allah amestawi kwenye arshi ni wajibu. Kisha akaendelea kusema wal kayfiyatu majhula, na mfumo alivyostawi haujulikani, wasualu anhu bid'a, na kuuliza sasa yeye amestawi aje, yuko kwenye mfumo upi, amilala, amekaa, amefanya nini, ni bid'a, kwa sababu maswahaba wa kuuliza. Kwa hiyo lazima watu wawe makini. Ndio maana Allah anasema la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah haulizwi kwa yale anayoyafanya, ila wanadamu ndio wanaoulizwa. Wewe ukifanya kitu utaulizwa kwa nini umefanya hivyo, lakini Allah kakuumba wewe ni mwanamume, hamna kuuliza kwa nini ameniumba mimi kuwa mwanamume, hayakuhusu. Allah amekuumba na ndevu, kwa nini Allah ameniumbaga na ndevu, hayakuhusu. Allah haulizwi, haulizwi. Nukta yetu ya mwisho, walkalamu walkhusumatu waljidalu walmirau muhdathun, na falsafa, kuleta vitu vya akili akili ndani ya dini, walkhusuma, na magomvi magomvi ndani ya dini, waljidal, na mijadala tofauti ndani ya dini, walmira, na ubishi ndani ya dini, muhdathun, hivyo vyote ni uzushi. Leo nakutana mtu amekaa kwenye genge la kahawa, wamekaa ubishi tu, hichi kitu ni haramu, hichi kitu sio haramu. Dalili hawana, dini hawakusoma, wanaikalia ubishi. Hivi vyote sio katika sifa za watu wa sunna, sio katika sifa za watu wa sunna. Watu wa sunna hawafanyi hivyo. Na ikilazimika kufanya mujadala, lazima mujadala huyo ufanye nini? Uende kwenye haki, uende kwenye haki. Kama vile shekhe wetu mmoja, pana kosa limoja lenye alifanya na ameshanasihiwa na alikiri hilo kosa. Shekhe wetu Abubakar Misigaro, Allah amsamehe kwalo. Wakati alienda kufanya deba na ule jamaa anayepinga adhabu za kaburini, yule jamaa alimwambia hamna kutumia hadithi. Shekhe akasema ndiyo, akakubali, hakuna kutumia hadithi. Hili jambo halikubaliki kwenye misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kama wewe ni mtu wa sunna, mtu anakuambia hakuna kutumia hadithi, achana na huyo mtu. Huyo mtu ni dhalun mudillu, amepotea tena mwenye kupoteza watu, achana naye. Yaqdahu shakku fil qalb, kufanya fanya madeba mijadala na watu wa bid'a inaleta shaka ndani ya nafsi. Leo wenzetu wamekaa kwenye mafacebook wanafanya mijadala, wanakukutana kwenye mafacebook, matusi kwenda mbele, eti ni watu wa sunna. Hivyo vitu havifai, havifai hivyo vitu. Inabidi watu fundisha dini, waoneshe watu hii ni bid'a, huyu ni mtu wa bid'a. Lakini kuikaa kwenye mitandao unaweka pale, mwingine analeta, mnarudishiana deba deba deba, mnachafuana, mnatukanana. Hivi vitu sio katika manhaji salaf, sio katika mwenendo wa wema waliotutangulia. Wa in asaba sahibuhu alhaqa wa sunna, huyu mtu mwenye kufanya deba ambazo zimepingwa ziko kinyume na haki, hata kama atapatia haki na akapatia sunna, huyo mtu tu bado angaliki kwenye makosa. Kwa sababu gani? Amefanya kitu ambacho kisicho stahiki. Kwa hiyo inabidi Waislamu tuwe makini sana, tuijue akida yetu, tuijue dini yetu, ili iwe sababu ya sisi kupata kheri kuanzia hapa duniani mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah atupatie mwisho mwema, atuthibitishe kwenye haki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Naam.